Ukishakuwa na imani, imani inang'oa kila kitu. Unapita mahali ambapo kila mtu atashangaa, Rose amepitaje hapo? Fulani amefauluje hapo? Neema amefauluje hapo? Raheli amefauluje hapo? Sema basi amen. Una imani tukabomoe kuta? Una imani ya kupita katikati ya vita? Sikiliza, hata kama vita inuke, utafika mahali utaonekana kwamba umenuka, lakini kwa Jehova hujanuka. So sema basi amina. Sema leo nina imani ya kuhamisha kuta. Kisha kuwa na imani, ujasiri italeta imani. Imani ikijengeka, ujasiri utainuka ndani yako. Ikiinuka, unaweza ukashangaa huna gari, lakini unaona uko kwenye gari. Unashangaa huna nyumba, lakini kama unaona una nyumba. Kisha kuwa na imani, utadharau kila kitu cha dunia, kwa sababu utaamini anayeleta vitu ni Jehova Yawe. Na kwa sababu unamwamini yeye, unaamini saa yoyote lolote laweza kutokea. Nami nataka nikwambie kuna jambo linatokea tukiwa hapa ibadani. Narudia, kuna jambo litatokea tukiwa hapa ibadani. Narudia, kuna jambo litatokea tukiwa hapa ibadani. Jumapili, waliokuwepo Jumapili nilitamka nikasema naona milioni moja inanisumbua sumbua. Wangapi wanakumbuka? Nimepata zaidi ya watu wanne. Nikasema siku hiyo pokeeni. Nimepata zaidi ya watu wanne. Umetuma message, baba nimepokea. Imeshakuja. Si kama kuna watu wana imani hapo. Mungu wangu saidie. Natamka, ninachotamka kitatokea na utaona kwa macho. Ninachotamka kitatokea na utaona kwa macho. Uko na imani kweli hapa? Wangapi wamejiandaa ni watamkie wapokee? Uko na imani? Uko na imani? Kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wa 17. Alikuwa kanisani na wakuu wa kijiji na watu na viongozi wa masinagogi, watu wengi walikuwepo pale, na uwezo wa Bwana ulikuwa hapo upate kuwaponya. Hatuambiwi alikuwa anahubiri nini, lakini tunaambiwa uwezo wa kuponya ulikuwepo pale. Mstari wa 18. Wakaja watu wamebeba aliyepooza. Aliyepooza, aliyepooza, wakamwingiza ndani, wakashindwa kumfikia Yesu alipo mbele. Pamoja na hayo hawajakubali kurudi nyuma. Hujawahi kuona mtu ambaye hana imani anakuwa na maneno mengi tu. Nasema Mungu yuko hapo, mbona nimeenda sijamuona? Mbona basi hata sijaombewa? Mbona hata sijamuona? Mbona hata hajanionekania? Watu hawa walimchukua mtu wao aliyepooza. Kama watu waje wafike pale mlangoni wakute watu wamejaa hivi, alafu wanaingiza, wanakosa mahali pa kufikisha mgonjwa wao mbele. Yesu alikuwa anaendelea kuhubiri. Biblia isemi alikuwa anahubiri kitu gani, hatuambiwi. Maana sehemu zingine maandiko yanasema alikuwa anahubiri somo fulani, lakini tunaambiwa kulikuwa na uwezo wa Bwana apate kuponya. Maandiko yanasema waliposhindwa hawajaingiza lalamiko au kulalamika au kunungunika, kama ambavyo nyakati hizi unakuta mtu anakuja kanisani labda ameelekezwa, mbona basi nimeenda hajanionekania, mbona basi hajaniombea, wewe hamna kitu hapo, nimeshakata tamaa. Ni wewe umekata tamaa, lakini wengine walimuona Mungu. Ni wewe ndio umekata tamaa, lakini wengine walimtukuza Bwana. Usikate tamaa, usirudi nyuma. Hata kama ulienda hujaonekaniwa, nataka nikwambie hao watu walipofika mlangoni mwa hekalu, walipokosa nafasi wakasema no, hata kama hatujamuona Yesu, imani yetu haikubali kushindwa. Maandiko yanasema wakatumia njia nyingine. Leo nataka nikuambie imani ulionayo itatumia njia nyingi, itabomoa kuta na italeta majibu. Una imani italeta majibu? Sema leo napokea majibu yangu. Sema basi napokea majibu yangu. Uko tayari? Uko tayari? Angalia imani. 19. Walipoona hiyo wakatoboa dari, wakapisha tofali, wakamshusha mgonjwa wao. Yesu alipoona imani yao. Hebu sema Yesu alipoona imani yao. Sema basi kwa sauti. Sema Yesu alipoona imani yao. Yaani hao majamaa walipofika kanisani wakashindwa kumuona Yesu, wakala gharama. Akasema hatumrudishi mgonjwa nyumbani. Haturudi na ugonjwa huu. Tumechoka. Haturudi. Maadamu tumefika hapa madhabahuni, haturudi mpaka tukutane na Mungu aliye hai.
Maandiko yanasema wakapanda juu ya dari. Sasa fikiri, imani ina gharama. Kula gharama. Watu wanazoea kula vitu vya bure, wanazoea chapchap. Wakapanda juu ya dari, wakatoboa, wakatoa tofali, wakamshusha Yesu alipo. Waling'ang'ana, hawakuogopa gharama kwamba wataambiwa mtalipa milioni 10 au utajenga nyumba nzima. Hakuna. Wakasema gharama iwepo isiwepo, tunachotaka tutapata. Nami nataka nikwambie, gharama ulizokula ukaja hapa, unachotaka utapata. Sijui kama naongea na watu wenye imani mahali hapa. Oh, sijui kama naongea na watu ambao wamekuja kuchukua chakoo hapa. Sijui kama naongea na watu wanaosema hakika sitaondoka na hili teso, na kutamkia kama una imani hautaondoka na hilo teso Bwana. Yesu alipoona imani, yani kama nahubiri hapa, mgonjwa akashushwa hapa. Yesu alipomwona mtu anashushwa, hakuona mgonjwa, aliona imani. Mwambie mwenzako, Mungu akikuangalia leo ataona nini kwako? Alipoiona imani akasema, ewe rafiki, umesamehewa dhambi zako, jitwike godoro lako. Manake tatizo la huyo mtu imesababishwa na dhambi. Na Yesu akamwambia, na dhambi umesamehewa. Manake imani ina nguvu ya kuvunja. Imani ina nguvu ya kuponya hata kuondoa dhambi. Ukishaamini katika jina la Yesu, uwe na uhakika hata kama kuna madhaifu na shetani kuna vitu anakuletea na kuhubiria, anakuambia unaweza ukajibiwa kwa hiyo mtenda dhambi, anakuhubiria. Usimpe shetani akuhubirie, mwambie nenda zako shetani, Mungu alishanisamehe siku nyingi na hata ugonjwa huu ninakwenda kupona. Na kutamkia kwa imani katika jina la Yesu, hakuna tatizo litakaa ndani yako. Mguse mwenzako mwambie leo napona na leo nashinda na hakuna atakayenizuia. Mguse basi mwambie leo napona na leo nashinda na hakuna atakayenizuia. Imani ulionayo itawatesa adui zako. Imani ulionayo itang'oa mateso, yatamrudia aliyekutesa na atateswa na yeye safari hii. Imani ulionayo itakamata wachawi kwenye boma uliopo, wataanza kulia, vilio waliokutakia vinarudi kwao. Mtu mmoja apige kelele, narudia tena, imani ulionayo kwa Yesu itakamata wachawi, itakamata vimbwanga, itakamata roho za kuzimu waliotumia Freemason, wanaotumia nyota yako. Imani ulionayo ya kumwamini Yesu itawakamata leo, itawakusanya kama moto. Ukitoka hapa wataanza kulia, wataanza kupokea mateso yako, wataanza kupokea maradhi yako. Hebu sema leo, Mungu, adui zangu watakuwa store yangu. Sema basi, watakuwa store yangu. Anayenitesea watoto ni store yangu. Anayenitesea mume ni store yangu. Anayenitesea mke ni store yangu. Anayekamata familia kwetu ni store yangu. Leo mateso yote nilionayo leo nahamisha, naingiza kwao, maana ni store yangu ya mateso. Mtu mmoja apige kelele kama anaamini. Leo hamisha mateso iende kwa madui. Nataka ndani ya siku 7 anayekutesa teso ulilo nalo lihame kwake. Teso ulilo nalo lihame kwake. Kama unaumwa, mateso yaanze kwake ya kuugua. Kama una tatizo lolote lirudi kwake ateseke kama ulivyokuwa unateseka. Kama umechelewa kuolewa, uzao wake uchelewe kuolewa. Kama umechelewa kujenga nyumba ya kwake, mambo yake yaanze kuchelewa. Vya kwako viende vipate